Sio mimi. Sio mimi.
Naomba tuzungumze basi.
Ashi, nimekwambia moyo wangu ukiwa tayari kukupokea tena, nitakwambia. Kwani si nimekubali uwe sehemu ya maisha ya mtoto wangu? Nini zaidi unataka? Utafanya nikuchukie wewe.
Sauti inanisimulia hadithi, hadithi ya mapenzi iliyoanza kama utani. Sio chawi ila ni hisia za ndani.
Kwa hiyo mwanangu, umegoma kabisa kuja nyumbani, kurudi nyumbani eh? Umeamua kujitenga eti?
Hapana shangazi, yani kiukweli, yani nikikaa pale nakumbuka momenti zote zilizokuwa naishi na wadogo zangu. Hivyo yani siwezi kukumbuka vitu vile tena, nataka kukaa mwenyewe.
Sawa, lakini yote ni mipango ya Mungu. Wewe huwezi kubadilisha maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Awali ya yote yaliyotokea, tuseme tu family life, unatakiwa tu urudi au wewe unakuja nyumbani eh? Haya, mimi nilokaa pale, kwa hiyo mimi ni mchawi au nina roho ngumu ndio kusema niko pale? Na maana kwani mimi siumii? Yule binadamu hata kama ana mapungufu, hata kama alikuwa jeuri, anaheshimu binadamu eh? Lakini sasa mwanangu umezidi. Haya, vipi kuhusu baba yake? Kwa ndo umemkataa kabisa?
Yaani shangazi tena, umetoka huku unarudi tena huku. Kiukweli mimi masuala ya huyo Ashi sitaki hata kuyasikia. Yaani sihitaji. Nafasi nilompa tu ya kumlea mtoto wake ni kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko kuwa mwanaume wangu. Yaani hicho kitu hakiwezekani.
Jamani, hivi wewe Hanifa, wewe nikuulize swali. Ushawahi kuona wenzao wanaenda kulala makaburini? Kuna watu wanaenda kulala makaburini utupu, hawana hata nguo. Wanatafuta mabwana. Upo. Yaani mtu yuko tayari kwenda kuchukua kitu chochote alichopewa sharti na mganga ili apate bwana. Mjini nyota. Yaani mwanaume akitokea tu kukuweka hapa kwenye moyo. Mimi nakwambia ukweli. Wewe niangalie nitolee macho hizo kama ndula ndula ndio utakuja kunielewa. Yule anakupenda. Kwa nini na wewe usijipe mwanzo mkachachua, mkalea mtoto yule huyu? Wewe nini? Unalinga. Unapendwa unalinga. Hata kama ndio unakumbuka ya nyuma. Mazoea sikashakufa. Eh? Na sikashaandika barua. Go ahead, endelea naye. Fanya maamuzi. Endelea ishi naye. Mlee mtoto huyu.
Lakini shangazi, yule ni mdogo wangu. Na hapa nilipo najutia makosa yangu. Kiukweli siwezi kuwa na Ashi na hawezi kuwa mume wangu kamwe mpaka nakufa.
Mdogo wako leo ulivyokuwa unazungusha, ulikuwa hujui kama yule mdogo wako si alikuwa mdogo wako, au kipindi kile mlikuwa mmebadilishana, alikuwa sio mdogo wako jirani. Wewe ushafanya maamuzi ya kudibua, we dibua tu. Mimi mwenyewe nakutetea, dibua mwanangu. Ukadibue na nani? Dibua. Upo bibi? Kwanza hapa mimi nimekuja siku mbili tatu. Nikae mwenzangu nionje nyumba kaa. Nyumba kali kama hivi. Hapa sikaa niko mbinguni hapa. Basi mimi nipo. Usijali mwanangu, mafundo yataendelea. Ah, mimi ndo mzee wa kitimoto, sio kama nakula nguruwe. Yaani kitimoto ushaelewa. Na wewe cha utundu tulia hapa.
Mama, nina njaa.
Mazoea, ungetulia mwanangu kwanza naongea na shangazi, sawa?
Hivi uone wenzao wale wanaokaa muda mrefu wanavocheka cheka ovyo, anafanya vitu hata haviko sawa. Mimi tu hapa shangazi yako naoniona. Sijarara bado, damu yangu mimi bado inachemka. Yaani mimi mwenzako ninapenda kwanza vijana wasimamia kucha. Yaani ukitoka hapo unakunywa maji lita na nusu. Mimi nataka shida. Sasa wewe unalemba nini?
Hebu acha hicho kitakuumiza, mtupa.
Cha utundu ona poyo kasandeo.
Baba.
Oh.
Shikamoo baba.
Baba, upo. Mbona bandage tena imekuwaje?
Naumia.
Umeumia? Aka. Sasa hizi.
Salama.
Sasa hizi.
Salama tu baba yangu. Jamani, mwanzo sana kusalimia. Yaani unaitikia kama unaumwa ka.
Ashi, yule shangazi yangu anaitwa Pili.
Ah, shikamoo shangazi.
Marahaba baba yangu, karibu.
Huyu imekuwaje poa, mbona amesema mimi?
Kwani wewe hujui kama mtoto wako ni mtundu?
Jamani. Ah, kwani watoto wa siku hizi? Hivi wewe na maana mtu anakuuliza si kawaida tukakuuliza. Hii pua vipi? Yaani kakuuliza kibaba. We mama tena kwani mtoto wako si mtoto? Kwani umjoe? Kwani yeye hajui kama mwanae mtundu? Mueleweshe mtu taratibu. Majibu fyatu fyatu.
Sawa basi, nimemfuata.
Likizo yake ni fupi. Yaani hakikisha anarudi kwa wakati.
Jamani. Hanifa mwanangu. Kwani umekuwaje kama vile mdomo wako umekula ndimu, unaongea ongea tasa kwa wakati. Mbona anajielewa mtu mzima tu, nimemuona huyu baba nimempenda bure mimi baba yangu. Baba yangu na we bibi nini? Koma we. Bibi nini? Afu lopo lako kasa ndio usinijibu, usiingilie mabada za wakubwa. Baba yangu. Anarudia tena mmefanana jamani.
Mazoea. Umesikia mwanangu? Nenda pale kitandani, kila kitu chako nimekuwekea kwenye begi. Kwa unaenda kachukue, uondoke na babako.
Na kuonaga tu kwenye snap baba yangu. Jamani kichogo kile kile. Hapa. Mungu huyu. Mungu fundi.
Ah. Kwa hapa kuna dawa natumia mama.
Kila kitu nimeweka humo kwenye begi. Kila kitu kipo kwenye begi na nimeandika humo anatumia dawa kwa wakati. Asubuhi, mchana na jioni.
Uvumilie tu baba yangu.
Bye mama.
Haya mwanangu, bye, nakupenda.
Haya.
Kwa hiyo wewe unamwaga mama yako tu, ila mimi bibi hapa kisiki sionekani.
Bye bibi.
Haya. Bye. Ah, sasa kafanya utundu umalizie hiyo pua.
Na inaimalizia kabisa.
Nyo, kichogo.
Kama chako.
Hapo wewe mimi muone kwanza una utani gani wa kunirudishia malani? Kwa hiyo mwanangu ndio umekataa kabisa kumsamehe Ashi.
Shangazi, yani jukumu nilompa la kuwa sehemu ya maisha ya mtoto wangu, hilo dogo hilo?
Kwa hiyo unataka kuniambia anasimamia majukumu yake ya kumlea mtoto vizuri tu?
Ndio.
Anakona?
Ndio. Anafanya kwa wakati na hata akihitajika anakuja muda huo huo.
Haya, na huyo si watu anaendeleaje kwanza?
Si watu hayakauki mashtaka panapokuambia Mabuti kila siku anakuja. Analalamika si watu wanamfundisha mtoto ujeuri.
Vya kulisi vinazidi mwenzangu. Yaani hapo vitazidi zaidi ya kuzidi. Watajua wenyewe bwana. Sisi tuangalie kwetu. Mimi kwanza nataka nipambanie upande wako mwanangu. Na unaona wenzao wanakukuru sana kwa pamoja. Na wewe umeona hapa mlivyopendezana.
Yaani unaambia alivyokaa ule mtoto na ule baba yake na ule, yaani mmependezana. Yaani pambe shuga. Kaka lile nsamu limekaa kama vile Zambia fulani.
Shangazi, umesikia wewe umechoka, ungeenda kulala.
Eh? Sasa mimi nina usingizi, alikwambia mimi nataka nikuambie nikufunde we mtoto.
Shangazi.
Nini? Sasa mimi lakini mbona Anifa zozala.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Ah, sawa.
Shangazi.
Eh.
Kalale.
Kwa hiyo
Shangazi.
Kwa majina naitwa Farida Oscar Mponda, jina la sanaa wananiita Mazoea. Kwenye Sio Mimi nimecheza uhusika wa binti mwenye roho mbaya, mkatili, anayeua watu, anayeogopwa. Karakta niliyopewa sijivuni nayo na wala sijaipenda. Kwa sababu karakta yangu inanifanya watu wengi wananiogopa. Yaani inanikosesha amani hata mimi, hata watu wangu wa karibu. Ikifikia kipindi nashika kisu, wanakuwa wananikimbia. Inaniwia ugumu kuzoea hali. Au hata nikiwa kwenye pikipiki utasikia muuaji. Hilo swala kwangu linakuwa ni gumu. Changamoto zipo ndogo ndogo sana. Uhusika niliocheza inafundisha mabinti wengi au wazazi, nizungumzie kwa swala la wazazi. Kwenye familia hakikisha unavozaa unawapenda watoto wote. Kwenye familia yangu mimi, mzazi wangu alikuwa na ubaguzi, aliwapenda watoto wawili, mimi hakunipenda. Ilipelekea mimi kuwa nina roho mbaya na kufikia mpaka hapo nilipofikia. Sini ambayo naichukia ni sini ambayo Anifa anamwambia Ashi kwamba mimi nina wanaume zaidi ya mmoja, alikuwa hayuko yeye peke yake. Ilikuwa kuna mchizi na mwenyekiti na yeye kwa wakati mmoja. Na isitoshe nilibeba mimba nikiwa naye, lakini mimba zote hazikuwa za kwake. Hiyo ndio sini ambayo naichukia sana. Jamani wadada, simameni njia kuu, michepuko sio dili, mibaya. Tunafanya vitu vingi kwa sababu ya maslahi au kwa sababu fulani. Mimi nilifanya vitu vingi kwa sababu ya kulinda aibu yangu, lakini kumbe mwisho ubaya ni aibu. Sini ambayo naipenda ilinifurahisha sana ni siku ambayo Ashi anaulizwa na mamangu mkubwa kwamba unampenda nani kati ya Mazoea au Sikujua. Yeye akasema ananipenda mimi. Kama mnavyojua watoto 2000 kupendwa raha. Sini ambayo imeniumiza ni sini ile episode ya 45, sini ambayo ninafariki pale. Yaani ile sini kuanzia inashutiwa, nilikuwa yani naumia, analia Anifa kwa maumivu, yani kwa hisia. Kiasi kwamba mimi niliyekuwa ndani ya shuka nimefunikwa nilikuwa nalia. Waliokuwa pembeni makameramani wote walikuwa wanalia pia. Kwa hiyo ni sini ambayo imeniumiza sana, yani inaniumiza, yani hata nikiangalia episode mara kwa mara inakuwa ninawaahidi vitu vizuri. Yaani wakae mkao wa kula. Ninawaahidi mengi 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 kutoka kwa Mazoea. Yaani vitu tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti, na mtaniona kwenye character tofauti tofauti mtakazoziona. Tarajieni kwanza series moja kali inakuja hapo. Hiyo series yani mtamuona Mazoea, Mazoea yani sijui niwaambie nini, lakini kaeni mkao wa kula, don't miss yani. Jamani, napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu. Nadhani kuanzia tunaanza mpaka hivi sasa ni support zenu. Bila nyinyi tusingekuwa hapa. Tunawapenda sana. Msisahau kwenda kusubscribe channel yetu ya Hanifa Film na kwenda kucomment na kuangalia video zote tulizoposti. Jamani, msisahau kwenda TikTok pia, natumia Frida Peace, Instagram Frida Peace. Jamani, chao.
Wewe nani unanimwagia maji?
Umemwagiwa na mizimu.
Mazoea. Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ashraka Muhammad. Kwenye tamthilia Sio Mimi nimetumia jina la Ash. Yeah. Kwenye tamthilia Sio Mimi, mimi nimevaa uhusika wa kijana ambaye hana msimamo. Yaani nimeenda kuwakilisha vijana ambao wako kwenye mahusiano, wanaonyeshwa taa nyekundu kwamba hawatakiwi, lakini wanaendelea kuforce yale mahusiano. Kwa huyo ndo ambaye nimemcheza kwenye Sio Mimi. Vitu vingi nilikuwa sivipendi kwenye karakta yangu kwa sababu kwanza ndo first time nacheza hiyo character. Nimekutana na changamoto nyingi za kwenye hiyo character kwa sababu ndo mara ya kwanza naivaa. Kwa vitu vingi, yule Ashi ambayo mlikuwa mnamuona kwenye Sio Mimi, wote nilikuwa simpendi kwa sababu tabia ambazo nilikuwa nazo mle sio mimi, ambazo labda kutokuwa na msimamo, kuna mwanamke alikuwa ananipenda wakati series zinaanza nilikuwa namdharau. Kwa hivyo vitabia vyote nilikuwa sivipendi kwa sababu vilikuwa vinaleta picha mbaya kwa jamii, lakini all is good, napenda kwa sababu nimeenda kuwawakilisha watu wa aina hiyo na wenyewe wamejifunza kupitia mimi. Kwa yeah. Kwanza Sio Mimi imenionyesha upande mwingine wa sanaa yangu. Sikuwahi kucheza character ambayo nimeicheza mle. Sikuwahi kucheza kipofu katika maisha yangu yote ya sanaa. Kwenye Sio Mimi nimecheza mle kipofu, lakini sikuwahi pia kucheza movie nyingi za Uswahilini. Kwenye Sio Mimi nimeenda nimecheza. Kwa hiyo nilichopenda, nimejua kwamba chochote ambacho unataka kufanya, jaribu, utafanya. Zamani nilikuwa nimesema siwezi kufanya, siwezi kujua, siwezi kufanya, siwezi kufanya, lakini baada ya kujaribu nimejua kwamba okay, kumbe hata upande huu naweza nikaweza, kwa sababu huwezi kuwa full package msanii ukawa unacheza character namna moja. Kwa nilivyoletewa script ya Sio Mimi nikaiona, nikasema okay, let me try. We done. Sikupitia changamoto nyingi kwa sababu changamoto ni sehemu za kazi. Nilichukulia tu kama ni challenge ambazo unaweza kukutana naye eneo la kazi na ukafanya na zikaendelea, kwa sababu ndo eneo la mchezo. Labda ni ile characterization ya msanii kama msanii ambao nimepewa, kwa sababu ndo first time naifanya, lakini sikuwahi kuwa kipofu, na wanaofanya sanaa wanajua kucheza character ya kipofu unahitajika ufanye reactions nyingi, energy na vitu kama hivyo. Kwa hizo ni changamoto ambazo nilikutana nazo, lakini nilizichukulia kama nafasi ya kazi na ni sehemu ya kazi yangu na nikazifanya. Kwa everything is fine. Nashukuru sana. Naweza nikataja 3, 4 au moja tu. Sini ya kwanza ni ile ambayo nililetewa kipimo cha mimba. Kikawaida, kimaisha ya kawaida, kwa mtu wa kawaida kabisa, inakutokea situation kama ile. We ni mwanaume, una mwanamke ndani, ambaye yule mwanamke ulimuingiza jana yake bila kutarajia na ushaachana naye na ulimwengu unajua kwamba yule mwanamke uko naye. Alafu anakuja mwanamke mwingine anakuambia kwamba ni mjamzito na ni ujauzito wako. Na anayesema hayo maneno ni dada wa yule mwanamke ambaye ulikuwa naye ndani. Kwa ni moja ya sini kwanza ilinifunza binafsi kwamba ikinitokea kwenye maisha ya kawaida nitafanya nini. Unaona, hilo swali nilijiuliza. Lakini ni moja ya sini ambayo niliperform kwa sababu nilisema nikiifanya vibaya hii sini watu hawatajifunza. Kwa ni perform vizuri ili iwe funzo kwa wanaume kama Ashi waende kujifunza kwamba hiki kilichofanyika ni somo kwao. Kwa hiyo ni sini ambayo imenifunza vitu vingi. Lakini nikisema sini nyingine, sini ya kipofu ile. Siku ya kwanza ambapo napofuka pale. Ile imenifunza kwamba sometimes unaweza ukawa na mahusiano, lakini kupitia mahusiano yako yakakusababishia kukuingiza kwenye matatizo makubwa ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu mimi siku ambayo napofuka nilikuwa na mama yangu pale nyumbani na kulikuwa na changamoto nyingi zimetokea. Kuna Na mwanamke wangu anagombana na mama yangu, lakini wao wawili ndo wamekuja kuwa chanzo cha mimi kuwa kipofu. Ile ilinifundisha vitu vingi, naamini hata wana Sio Mimi wote ambao mnatazama Sio Mimi mmejifunza vitu vingi. That's why tunashukuru, kwa sababu tunajua kupitia sisi kuna wengine wengi mnajifunza kupitia tunachokifanya. Yeah. Sini ambayo nilichukia au sikupenda ni sini ya, nakumbuka ni episode ya kwanza ile, episode ya kwanza au ya pili, sina kumbukumbu vizuri, lakini ni episode ya kwanza au ya pili, pale nilipomdharau yule mwanamke, kwa sababu pia ni wanawake ndo wana run dunia, lakini pia ndo mama zetu na vitu kama hivyo. Kwa nilipoongea tena, nakumbuka mpaka maneno nilimwambia, hata ukinivulia nguo siwezi ku hivyo. Kwa ni moja ya maneno ambayo mazito, mtu ukimwambia kikawaida anajisikia vibaya. Kwa ni sini ambayo kidogo ilileta tofauti kwangu, lakini niliicheza kwa sababu ya kufundisha watu na watu waje kuelewa nini maana ya kipi ambacho sisi tunahitaji. Yeah. Changamoto zilikuwa nyingi sana sana, lakini nyingi nilishasema mwanzoni ni sehemu ya kazi, kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, wakati tunaianza Sio Mimi tulianza na karakta wengine kabisa tofauti, lakini kilichotukuta kilitufanya tuchange baadhi ya karakta ili kuifanya Sio Mimi iwe Sio Mimi. Kwa kwanza ugumu wa kushika script, tulikuwa tunakutana na wasanii ambao sio wazoefu kwenye script, lakini pia ugumu wa kazi yenyewe. Sometimes tulikuwa tunapata pressure ya kupandisha vipindi na unakuta wasanii wengine wanakaa distance mbali, kwa we use kuwapigia, kuwaforce, kupush, kupush mpaka watu waje mpate kipindi. Kwa hizo ni changamoto pia, so kwangu tu, kwa director, mpaka kwa crew nzima. Kwa sometimes tulikuwa tunakaa watu wanajudge, mbona leo hamjapandisha? Wakati huo watu wanajudge watu hamjapandisha kipindi, kuna msanii amesafiri, kuna msanii anasema amefiwa, kuna msanii hataki kuja kwa sababu hiki na kile, sijui drama tu ambazo zinatokea seti. Sometimes watu wananuniana, mtu anaondoka tu seti makusudi. Kwa mnajikuta mnapata stress, mnasema da, inakuwaje sasa kipindi kitatoka? Mnaweza mkuta labda drama inatokea ni leo, kesho kipindi kinatokea kipande asubuhi. Kwa changamoto zilikuwa nyingi as assistant director, lakini tumepambana kwa nafasi zetu, lakini Mungu pia ametusaidia. Mwisho wa siku we are done, kazi imeisha na kila kitu kiko kwenye mstari. Tunashukuru sana kwa kutuvumilia wote ambao mlikuwa mna, hata kama kazi ikichelewa, kipindi kimechelewa, mko pale na kila episode ikija inafanya miracles. Kwa asante sana. Kwanza sisi tunawaahidi kazi mpya kali zaidi ya Sio Mimi. Kama una mwenzio haja subscribe, mwambie aende pale YouTube asubscribe Hanifa Films, andika tu Hanifa Films, subscribe, bonyeza kile kikengele ili kikiingia kitu chochote kipya upate notification ya haraka, bwana wewe jamaa ameposti. Lakini kingine pia ni waahidi nyinyi mashabiki ambao mnatufuatilia, sisi tuna social networks zetu, mwende mkatusupport pia. Mkisha subscribe pale, nendeni pia Hanifa Film iko Instagram kwa watu ambao mnaulizaga Instagram mnapatikanaje? Hanifa Film ipo Instagram pale, nenda kaandike follow, kwa sababu faida ya kufollow, tukitoa kitu kipya utakuwa wa kwanza kuona. Yaani ni aibu we shabiki yetu unafuatilia alafu unakuja kuuliza kwenye live au unakuja kuuliza kwenye mafacebook wapi, unauliza okay, kumbe mmetoa, inakuwa aibu. Maana yake wewe sio shabiki yetu. Kwa hiyo uwe shabiki yetu wa kweli, nenda ka follow kwenye social network zetu. Mimi kwenye social network Instagram natumia Ashraka, A S H R A K A, Ashraka. Lakini TikTok pia natumia Ashi. Kwa support yenu tunahitaji sana. Nendeni mkatusupport, tunakuja na kazi mpya. Hii ndo ya kwanza, lakini kuna zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tunawapenda. We love you all guys.